Ya Omega, mtazamaji wa Haleluya TV popote pale ambapo unanitazama siku ya leo, mimi nikukaribishe katika wakati huu mzuri kabisa, wakati wa kuzungumza matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu anayafanya kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Majina yangu naitwa Lucas Masungu, lakini pia unaweza kuniita Israel, ndio majina yangu ya ubatizo. Basi leo niko sambamba na wewe popote pale ambapo unatutazama kupitia Haleluya TV. Nataka nikukumbushe tu jambo moja la msingi. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Haleluya TV. Lakini unachofanya pia ni kubonyeza kitufe hicho ambacho kiko katika sehemu hiyo au kurasa huo wa YouTube. Ukiingia tu pale kwenye YouTube naandika tu Haleluya TV, Haleluya ambayo ina L moja. Ukishafika pale basi kuna kile kitufe au kuna ile icon ambayo itakwambia subscribe kama hauja subscribe. Kwa hiyo unachofanya ni kusubscribe, alafu utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na yale yanayoendelea hapa katika kanisa la Omega na mtumishi wa Mungu Senior Prophet ssrolinga. Lakini pia utapata nafasi ya kuweza kufuatilia ibada zetu mbalimbali ambazo zinafanyika siku ya Jumatatu, katika ibada ya kufungua malango ya wiki siku ya Ijumaa, ibada ya Calvary ambayo siku hizi ni ibada nzuri sana ambayo kwa kweli tunamwona Mungu akiachilia upenyo kwenye maisha ya watu, na ndio maana baba yetu akaipa jina jipya kwamba ni ibada ya mpenyo. Lakini siku ya ibada ya Jumapili pia tunakuwa na ibada nzuri sana kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Kwa hiyo ukiwa umesubscribe YouTube channel yetu utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa hizo zote. Haleluya TV sisi tunakwambia distance is not a barrier. Lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok utatupata kwa ukubwa kabisa. Sasa leo kama ambavyo nimetangulia kukukaribisha, tunazungumza matendo makuu ya Mungu, na ukitafakari au ukisoma au ukisikia ile theme yetu kama Haleluya TV tunasema changing the world from pain to praise, tunabadilisha maisha ya watu, au kusudi letu au uwepo wetu au kusudi la uwepo wetu ni kubadilisha maisha ya watu kutoka katika maumivu, kutoka katika mateso, kutoka katika huzuni na kuleta furaha ya Kristo kwenye maisha ya watu mbalimbali, na wewe ukiwa ni mmojawapo ambaye unanitazama wakati huu. Sasa leo kuna ndugu yetu tuko naye hapa ambaye hiyo theme, hilo neno limefanyika kuwa halisi kwenye maisha yake, na yuko hapa kwa ajili ya kuyasimulia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake, na huyu si mwingine ni ndugu yangu Brian Peter. Leo niko naye hapa, basi utasikia mengi sana kutoka kwake, yale ambayo Mungu amemtendea. Amemtendea nini? Basi yote utasikia kutoka kwenye kinywa chake. Brian, nguvu ya Omega, karibu sana.
Yesu Kristo. Asante, nashukuru.
Watu wanaokutazama wanakutazama kutokea ulimwenguni kote, na pengine wengine wanakufahamu, wengine hawakufahamu kwa uchache. Brian Peter ni nani hasa?
Mimi ni mwanachuo wa chuo cha udaktari, nasoma mwaka wa pili katika chuo cha Kampala International University, course ya Bachelor of Medicine and Surgery, udaktari na upasuaji.
Okay. Ndio Brian Peter huyo ambaye kwa tafsiri yake umemwelezea.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Haleluya TV, unapotokea tu mbele ya macho yake kupitia Haleluya TV, taswira au tafsiri inayokuja kwenye ufahamu wake kwamba kuna kitu ambacho huyu mtu Mungu amemtendea. Kwanza kwa kuanzia, madhabahu ya Omega wewe ulifahamu vipi na ilikuwa lini?
Madhabahu ya Omega nimeifahamu mwaka 2020
2020.
ndio kwenda 2021.
Ndio.
Kipindi kile baada ya kifo cha Magufuli niliweza kumuona baba mtandaoni alipotoa prophecy kuhusu kifo cha Rais Magufuli.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoweza kumuona pale ndo nikapata kumfahamu na nikazidi kuendelea kumfuatilia. Kila siku nikawa nafuatilia page kule TikTok, ilikuwa na YouTube.
Okay.
Ndio.
Kuanzia wakati huo wewe ulikuwa level gani ya elimu?
Kipindi hicho nilikuwa nipo form 6.
Ukiwa uko form 6.
Ndio, nilikuwa nipo form 6 nasoma Same Boys Kilimanjaro.
Okay. Kwa hiyo hapo ulikuwa unamfuatilia tu mtandaoni sasa.
Nilikuwa namfuatilia mtandaoni ndio.
Na kufika hapa kanisa la Omega, safari yako ilianzaje?
Kufika hapa kanisani baada ya kumfuatilia,
Ndio.
kuna siku niliweza kukutana na baba. Niliweza kukutana na baba nikamuelekeza changamoto yangu kwamba
Ulikutana naye wapi na ilikuwaje? Yani wewe ulikuwa unatokea wapi mpaka mkakutana?
nilikuwa nipo na rafiki yangu, tupo mitaa ya Boko Dar es Salaam.
Nilipokuwa nikipita niliweza kumuona, alikuwa amepaki gari, yupo nje ya gari.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa namsindikiza rafiki yangu anapokaa. Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nimeshindwa kuingia chuo. Nilienda kufanya usajili chuoni lakini nikawa nimeshindwa kuingia chuo. Kwa by that moment nikawa napita na rafiki yangu, nilipokuwa napita nikaweza kumuona.
Okay.
Nilipomuona nikaenda nikamfuata, nikaongea naye, nikamsalimia, nikamweleza changamoto yangu kwamba nina changamoto ya ada maana nimeshindwa kuendelea na shule. Kipindi hicho nilikuwa nimekata tamaa kabisa kwamba sitaweza kuendelea. Lakini nakumbuka baba alichoniambia, aliniambia kwamba fika kanisani Jumapili.
Okay.
Ndio alichoniambia.
Turudi kwenye changamoto hiyo ya ada na wewe kutokuweza kuendelea na masomo yako ya chuo kikuu. Hebu tueleze hiyo scenario ilikuwaje? Kuanzia kwenye ufaulu wako, ulifaulu kwa kiwango gani na qualification zako za wewe kukuruhusu kusoma hiyo kozi ya udaktari na mpaka kuingia chuo na kushindwa. Yaani hiyo process nzima tuelezee kuanzia kumaliza kwako kidato cha sita.
Nilipomaliza kidato cha sita, nakumbuka nimemaliza 2022. Baada ya kumaliza kidato cha sita 2022, matokeo yalitoka, nikawa nimefaulu, nilikuwa na division 2 ya 10. Baada ya yale matokeo kutoka, tukaambiwa tufanye selection, uchaguzi wa shule, wa vyuo. Kwa hiyo niliweza kuchagua baadhi ya vyuo na chuo ambacho nilipata chuo cha St. Joseph. Kwa hiyo pale nilipoweza kupata kile chuo, ndo nikaambiwa nikafanya usajili. Na nakumbuka for the first time tuliambiwa usajili, ili uweze kusajiliwa itabidi ulipie 2,200,000. Kwa hiyo by the time nimeenda kufanya usajili na nilikuwa nimeomba mkopo, lakini katika kipindi hicho nikawa nimemiss, nikawa nimekosa mkopo. Kwa hiyo nilipofika chuoni kufanya usajili ilihitajika nilipie 2,200,000. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa kulipia kipindi hicho, nikawa sina budi ya yani nikawa siwezi tena kuendelea na kusoma. Kwa hiyo ikanibidi nibaki nyumbani.
Vipi kuhusiana na wazazi, ndugu, wale ambao ni wa nyumbani kwenu? Taarifa zao au taarifa ya wewe kukosa ada walikuwa wanaifahamu?
Kwa upande wa mimi sijakaa na ndugu zangu, maana wazazi wangu wote sijakaa nao. Nimekaa, kuna kituo nimekaa kinaitwa Bethel Foundation.
Okay. Nini kilitokea? Hebu tueleze vizuri kuhusiana na ilitokeaje sana hiyo kwamba wewe hukukaa na wazazi wala hukukaa na ndugu? Tukianza na wazazi, nini ambacho kilitokea kwa wazazi?
Wazazi walifariki. Wazazi wote walifariki, ndio.
Baba na mama.
Ndio, wote walifariki.
Ukiwa katika akili zako unajitambua au ulipewa taarifa kwamba kilitokea hiki na hiki kwa wazazi?
Kwa upande wa baba, baba alifariki wakati nipo, alifariki, yani alifariki wakati nipo mdogo, kipindi ambacho mimi nipo mdogo. Na same
Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi kwa kumbukumbu?
mimi baba sijawahi kumuona.
Yaani tunazungumza na hawa watu ambao wanatutazama hapa.
Yaani alifariki, niliambiwa tu amefariki wakati nina miaka 5, lakini sijawahi kumuona. Yaani by real sijawahi kumuona kabisa.
Okay.
Baba sijawahi kumuona.
Okay. Na wewe ni mtoto wangapi kwenye familia hiyo ya huyo mzee?
Alikuwa na watoto wawili.
Walikuwa na watoto wawili.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mmoja wapo.
Ndio.
Kwa mama mmoja huyo huyo?
Hapana.
Mama tofauti.
Ndio.
Okay, kwa mama yako ulikuwa ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Okay. Na mama naye kilitokeaje? Na yeye pia kuaga kwake dunia ulikuwa na akili zako au ilitokeaje?
Mama naye alifariki. Yaani wote sikukaa nao. Sikuweza kukaa na baba wala sikukaa na mama. Mama aliondoka wakati na miezi 4. Akawa ameondoka, lakini baba sijawahi kumuona kabisa.
Na mama alivyoondoka na miezi 4 alikuacha wapi?
Aliniacha kwa mama mkubwa, mama mkubwa akakaa na mimi. Baada ya mama mkubwa kukaa na mimi, mama mkubwa baadaye
Ambaye mama mkubwa alikuwa anaishi wapi wakati huo?
alikaa anakaa kwa bibi.
Wapi yani kwa maana ya Mbeya, okay.
Mbeya, Mbeya. Yeah, kwa hiyo nikakaa naye, baada ya kukaa naye baadaye alivyoweza kunikuza kuza nikafikisha miaka 5 ndo nikachukuliwa nikakaa hapo Betheli.
Okay. Wakati umeenda Betheli ulikuwa na miaka mingapi?
Nimeenda na miaka 5.
Ni kituo cha kulelea watoto. Ulipokuwa umefika Betheli, umeenda ukiwa na miaka 5 na ulidumu hapo kwa muda gani?
Betheli nilikaa mpaka ninapomaliza form 4.
Mpaka unamaliza form 4.
Ndiyo.
Bila shaka ulivyokaa katika umri huo kumaliza form 4 ni umri ambao mtu anajitambua na unaweza ukatrace historia na kuweza kujua hiki na kile nini kilichotokea. Uliwahi kurudi kwenye historia na labda kutaka kujua ilikuwaje mama akakuacha ukiwa na umri wa miezi 4 na alienda wapi?
Mamangu kwa historia nilivyopewa ni kwamba alikuwa ni maana alipata mimba wakati bado yupo shule.
Mm.
Kwa sasa alikuwa ni mtu ambaye ni wa makundi sana ya watu. Kwa aliondoka Mbeya akaniacha, na niliambiwa aliondoka asubuhi. Kwa aliondoka asubuhi akaja Dar, alipokuja Dar huku ndo akawa amejiunga na makundi yake ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo ndo yani historia fupi tu ni alikuwa alipata mimba wakati yupo shule.
Mm.
Baada ya kupata mimba wakati yupo shule akaondoka akaja Dar huku.
Mm.
Kwa mimi mpaka nimekuja kukua sijaweza kumuona kabisa. Ila nimemuona alipofariki wakati nipo darasa la 5.
Mm. Kwa hiyo taarifa za kifo chake wewe ulikuwa darasa la 5.
Nipo darasa la 5 nakumbuka nikapata taarifa.
Mm.
Kwa sababu hata sikuweza kukaa naye, hata msibani sikuweza kulia kabisa. Kwa niliambiwa nilipelekwa msibani.
Mm. Lakini ulipelekwa msibani.
Kwa hiyo kama ni 2 days before kama msiba umetokea mara 2 days before niliambiwa kwamba anaumwa.
Mm.
Baada ya kuambiwa anaumwa siku mbili baadaye akaja akafariki. Ndio nikawa nimeenda msibani ndio.
Mm. Okay. Okay. Na taarifa za baba pia ulizitrace wakati huo sasa umemaliza form 4?
Kuhusu baba kwamba
Ulitrace taarifa zote. Najua ndio unasema ulikuwa hujawahi kumuona, lakini ulijaribu kutrace taarifa zozote kufahamu labda ndugu zake, kwa maana ya upande wa baba yako, ndugu zake ni ukoo wa kina nani, wako wapi, wanafanya nini, na je, wanajua kuhusu wewe kama mtoto wa ndugu yao?
Niliweza kufuatilia ndio.
Mm.
Nilifuatilia ndio. Maana yani niliweza kufuatilia. Kwa
Ulichogundua sasa, uligundua nini kuhusiana na taarifa halisi za baba ye mwenyewe na ukoo wake na familia yao kwa ujumla?
siwezi kuongelea sana maana bado sijafanya uchunguzi sana kuhusu baba.
Mm.
Mimi sifahamu sana kuhusu yeye.
Okay.
Lakini ninachofahamu tu alifariki 2007, alifariki Mwanza, alifariki Ziwani, ndio nilichoambiwa pale. Maana ndio, lakini
Alifariki ziwani. Alikuwa ni mvuvi au nini kilitokea?
nasikia alitoka Mbeya akaenda kule kufanya kazi. Kwa hiyo sina taarifa zake nyingi sana kwamba alikuwa ana shughuli gani, lakini nilivyoweza kufuatilia nilifahamu tu kwamba hajawahi kuni accept wala hajawahi kukubali kwamba mimi ni mwanae.
Mm.
Kwa hiyo pia hajawahi kukaa na mimi.
Mm.
Ndio hicho ambacho nakifahamu.
Huyu mama mkubwa ambaye uliachwa kwake ukiwa na miezi 4 na mama, yeye yuko wapi
Yeye yupo Mbeya lakini ana tatizo la akili sasa hizi.
sasa hivi? Ambayo lilimwanza lini?
Ana tatizo. Hilo tatizo la akili lilimwanza ni toka muda alikuwa anapata hiyo changamoto. Yaani kama ni kama mapepo au ni kama ana shida ya akili.
Mm. Okay. Okay. Na wakati huo ambapo amekuchukua wewe, malezi yako yalikuwaje mikononi mwa mama mkubwa kama unakumbuka vizuri?
Mimi malezi yangu yalikuwa ni nachukuliwa hapa, nikichukuliwa hapa naenda naachwa sehemu nyingine, akiniacha sehemu nyingine nikaa siku baada ya siku fulani, tena ananihamishia sehemu nyingine mpaka nilipopata sehemu hiyo nikaweza kukaa mpaka napomaliza.
Mm. Mm. Okay. Ukitazama aina hiyo ya malezi ambayo ulikuwa unaishi. So kuna mtu anakutazama, inawezekana anapitia wakati huu sasa aina hiyo ya malezi ambayo ulikuwa unaishi kwenye kati yao ameshawahi kupitia pia, lakini mwingine imemnasa kwenye matope, yani matokeo au madhara ya aina hiyo ya malezi inamfanya kuto kupiga hatua kwenye maisha. Wewe leo anakutazama uko chuo kikuu tayari. Kwako ilikufundisha vitu gani au ilikusaidia nini aina hiyo ya malezi?
Aina hiyo ya malezi naweza nikaelezea katika namna mbili.
Mm.
Kuna muda iliniumiza, lakini kuna muda kama imenisaidia.
Hebu tupe maumivu ya upande wa maumivu ilikuwaje?
Upande wa maumivu, katika kipindi chote ambacho mimi nakuwa sijawahi kufikiria kama hata siku moja nitakuja, hata ninachokisomea kama nitakuja kukisomea. Ilinitengenezea ile inferior kwamba mimi ni wa chini siku zote. Hakuna kitu ambacho kikubwa naweza nikafanya.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni kipindi ambacho hata unaweza hata nguo usibadilishe. Kwa Kwa hiyo hata kufikiria positive, navaa nguo moja mara nyingine asubuhi ile kutokunywa chai ilikuwa ni jambo la kawaida.
Ulikuwa unavaa nguo moja tu.
Labda unakuja umekula mara moja kwa siku. Hasa nilikuwa hata kuwa positive siwezi kwa sababu all the time nafikiria tu labda mimi ni wa chini. Walikuwa wakiniuliza unataka uje kuwa unafanya kazi gani, nilikuwa nasema kwamba natamani nikuje kuwa naendesha magari.
Ulikuwa unasema unatamani kuendesha magari.
Yale magari. Kwa hiyo nilikuwa naona kama hiyo ndo big dream kwangu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sijaona exposure wala sijaona mwanga. Ndo hata nilipokuwa nikienda shule bado nilikuwa siwazi kwamba shule inahitajika kusoma. Nilikuwa naona kama shule kama nimepelekwa tu itafika mahali, na wala nilikuwa sioni mwanga wowote kwamba kuna sehemu nitafika.
Mm.
Lakini to the positive side naona kama imenisababisha nimekuwa dependent, yani najitegemea sana. Yani kuna vitu vingi na kujifunza pia kumtegemea Mungu kwamba aliyebaki ni Mungu peke yake ndo anayefungua njia na kufanya vitu vingine vyote.
Mm. Mm.
Na baada ya kuona hapo pia mpaka nimefika hapa nikatambua kwamba Mungu pekee ndo ambaye anajua kesho yetu.
Wow. Wow. Shule nayo ilikuwa inagharamia miaka yote hiyo kuanzia primary mpaka kufika form 4.
Primary mpaka kufika form 4 alikuwa ananilipia huyo bibi kwenye hicho kituo. Kuna bibi mmoja ndo alikuwa anafanya hivyo analipia.
Mm. Mm. Uko huko Mbeya.
Ndo amenilipia, lakini nimeenda form 5 na 6 elimu ilikuwa bure.
Okay. Mm.
Kulikuwa hamna changamoto yoyote pale.
Okay.
Ndio.
Okay. Yes, mtazamaji wa Haleluya TV ambaye unatutazama leo kupitia Haleluya TV tunazungumza na ndugu yetu Brian ambaye Mungu amemtendea mambo mengi sana kwenye maisha yake. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo kama sikosei, no, nataka tubadilishe hiyo Mathayo kwa sababu ya hiki ambacho nataka kuzungumza. Biblia inazungumza kwa habari ya Yohana sura ya kwanza, kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na namna ambavyo Mungu hakika aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa ukisoma katika kitabu hicho, that was a vision ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini wote tunafahamu historia, namna ambavyo Yesu alivyozaliwa, namna ambavyo alipitia vita na changamoto za kila namna katika ulimwengu. Mpango wa Mungu ulikuwa aje aukomboe ulimwengu, lakini unaona jinsi ambavyo Yesu alipitia changamoto nyingi kuanzia kuzaliwa kwake, na utakumbuka vipindi mbalimbali, vipindi tofauti tofauti ambavyo alivipitia vya misukosuko. Wazazi pia walipitia misukosuko ambavyo adui alikuwa anapambana ili kuweza kuua lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameweka ndani ya Yesu Kristo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu lile kusudi la Mungu daima lazima litimie. Wewe ambaye unanitazama siku hii ya leo, unasikia kwa uchache, umesikia kwa uchache kuhusiana na hiki ambacho ndugu yetu Brian anatuambia, aina ya maisha ambayo umepitia. Inawezekana kwako ikawa ya kawaida kwa sababu ya experience ya maisha yako uliyokuwa nayo. Inawezekana pia ikawa kubwa sana, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini nataka nikwambie kwamba lipo tumaini. Leo ndugu yetu anaposimama hapa kuyazungumza haya, hayazungumzi kwa sababu yoyote ile, isipokuwa ni kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo Mungu aliweza kumtoa katika safari yote yenye mapito mengi ya aina hiyo na kumfikisha hapa alipo siku hii ya leo, na anasimama mbele yako kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Na wewe pia Mungu anaweza akafanya hivyo hivyo kwako na ukashinda kutoka kwenye madhara hayo. Na mimi nataka nikusihi kitu kimoja, usibaki, usinaswe kwenye matope hayo ya historia mbaya kwenye maisha na ukajikuta ya kwamba umekata tamaa. Umemsikia Brian anasema ilifika hatua mentality, kulikuwa kuna roho inamwambia wewe ni wa chini tu. Imagine hata kazi, hata ile ndoto ya kazi ya ndoto ya, I mean, ndoto ya kazi ambazo alikuwa anatamani kufanya, ndoto moja tu iliyokuwa inakuja kwamba wewe utakuwa dereva. Inawezekana na wewe pia kuna namna ambavyo sauti inakwambia, inakutajia zile kazi za chini au shughuli za chini tu na kukufanya wewe usijione kwamba wewe ni wa juu na unaweza kamata position mbalimbali za juu kwenye maisha yako. Na hivyo ambavyo Mungu alivyomfanyia Brian anaweza kukufanyia na wewe na akakutoa hapo kwenye hiyo changamoto unayopitia kwenye maisha yako. Brian, bado tunaendelea kuzungumza matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amefanya katika maisha yako. Turudi kwenye historia yako ya kidato cha sita.
Lakini kidato cha sita kinatokana na kidato cha nne. Performance yako ulisema ulipata division 2 ya point 10 ndio ikakupa mlango wa kuweza kuingia form 5 na 6. Shule ya sekondari form 1 mpaka form 4 ulisoma shule gani?
Nilisoma Arise Secondary School ipo Mbeya.
Iko Mbeya.
Ndio.
Hebu tupitishe kwenye aina ya maisha yako pia sasa na marafiki, wanafunzi wenza ambao ulikuwa unasoma nao kwa kipindi hicho. Ilikuwaje hali yako? Ulikuwa ndio hivyo unakaa tu kinyonge nyonge au ulikuwa ni mtu ambaye unasoma unasema sasa pengine labda kwa mwanga huu sasa nimefika angalau sekondari, kuna mabadiliko au kuna tumaini naweza kuliona?
Kwa upande wa sekondari na upande wa baada ya mimi kumaliza darasa la saba pale nilibadilika kidogo mentality kwa sababu nilifanya vizuri kiwilaya Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo
Ulifanya vizuri kiwilaya kwa level ipi ya primary?
ya primary
Ambayo ilikuwaje? Ulifanya kwa viwango gani?
nilipata A zote darasa la saba.
A zote.
Kwa hiyo baada ya kupata pale A zote darasa la saba nimefanya vizuri pale, waliinuka watu ambao walisema kwamba wapo watakuwa tayari kunisaidia.
Okay. Ambayo matokeo hayo yalikupa status gani, yani kwenye ngazi ya wilaya au ya mkoa?
Nilikuwa nimeingia ni katika wilaya, nilikuwa katika tano bora ya wilaya.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kupata hayo matokeo ilikuwa ni Mbeya mjini.
Ambayo ilikuwa ni wilaya gani hiyo? Wilaya ya Mbeya mjini. Okay. Ehe.
Baada ya kupata matokeo hayo niliweza kupata nguvu na kuona kwamba nitakuwa na kitu. Nakumbuka napoingia kidato cha kwanza, ndo mara ya kwanza nikaingia kwenye maombi nikamwomba Mungu, naomba nikifika shuleni nikawe mtu wa kwanza darasani.
Okay.
Ndo mara ya kwanza nikaanza kupata mentality kwamba nahitaji kufanya vizuri. Kwa nilipofika sekondari sikutamani hata wanafunzi wajue pia kwamba mimi nimetokea katika sehemu gani. Kwa hiyo nilikuwa ninaenda shuleni always nakuwa na furaha nzuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa najitahidi napambana, na nilikuwa kuanzia shule yangu ya sekondari nilikuwa yaani ukija darasani unakuta nipo katika among the top 5 student napatikana nipo pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimesoma form 1, form 2 nikapata 1 ya 7. Niweza kupata A zote. Na form 2 huku chini nilikuwa nimekulia wokovu, lakini form 2 ndo nikapata kuokoka na kubatizwa kabisa.
Okay.
Ya, nikaendelea form 3 na form 4, na form 4 nikamaliza, nimaliza pia na division 1. Pale katika shule 1 ya 17.
Ya ngapi? 1 ya 17. Okay. Ndio ika qualify sasa kwenda form 5 na 6.
Yeah, nikapangwa form 5 na 6 shule ya Same Boys Kilimanjaro.
Ina Same Boys.
Yeah.
Ulipoingia A level kwa mara ya kwanza, unahisi nini kilibadilika?
Kwa A level nadhani kwangu ndo katika elimu ambayo niliona ngumu kidogo kwangu ilikuwa ni A level. Maana ni elimu ambayo sikuenda na kitabu hata kimoja shule.
Kwa nini?
Ni kwa sababu hela hazikuwepo pia, wala sikupata mtu wa kunichangia. Kwa hiyo ni shule Mbeya Tusame. Kwa hiyo pia nilikuwa sina maandalizi yote, sijajiandaa hata kusoma tuition. Kwa hiyo ilikuwa ni government school. Kwa hiyo nikafika shuleni nilikuwa nikuta watu wapo mbele kidogo na nilikuwa nimechelewa kufika. Kwa hiyo kucope nao ikanihitaji nitumie nguvu zaidi kubwa zaidi kusoma. Lakini pia kulikuwa kuna utaratibu wa clash programs kwamba masomo ya usiku ukitaka usome na mwalimu unasoma kwa 10,000. Kwa hiyo nilikuwa pia kipindi hicho hela sina. Kwa hiyo nikawa natafuta marafiki zangu ambao wameshafundishwa wamesoma, wananifundisha.
Okay.
Ndio ulikuwa utaratibu.
Okay. Ndio upendo wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni pamoja na mafanikio kwenye maisha yako. Ndio maana ya kitabu hicho cha Yohana 3:16. Upendo wa Mungu unadhihirika katika staili hiyo ya kwamba pamoja na changamoto, pamoja na mapito ya kila namna, lakini bado upendo wa Mungu unasimama na kutuvusha katika maisha yetu kwenye changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipitia. Kupitia Haleluya TV bado unaendelea kututazama siku ya leo na unasikia historia za maisha, namna ambavyo watu wanapita katika vipindi tofauti tofauti, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anasema pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea tuweze kustahimili. Umesikia namna ambavyo ndugu yetu Brian Mungu alivyomfanyia njia, alivyomfanyia milango ya kutoka kuanzia kwenye kuzaliwa kwake, namna ambavyo aliachwa kutoka kwenye mikono ya watu tofauti tofauti, lakini Hadi hivi sasa anavyozungumza, si mtu yule ambaye adui alikuwa amemkusudia awe. Bado Mungu anampeleka kwenye lile kusudi ambalo Mungu mwenyewe alikuwa amemkusudia kwenye maisha yake. Kwa hivyo tunasikiliza historia yake, tunajifunza vitu vya msingi ambavyo naamini hata wewe pia leo vitakusaidia na vitafanyika kuwa somo kwenye maisha yako, na hasa wewe ambaye unapitia historia hiyo hiyo ambayo inafanana na historia hii ambayo ndugu yetu Brian aliwahi kupitia kwenye maisha yake. Sasa umemaliza form 6, ukafaulu, ukafanya vizuri kwa division 2 yako na ukaingia sasa chuo kikuu ambako unasema sasa changamoto ilikuja kuwa ni ada ambayo ilishindikana kulipa, ndio maana ukajikuta unatakiwa ku drop out kutoka kwenye masomo yako. Najua kuna ile situation ambayo ukishaingia chuoni na shauku yako inakuwa ni kuanza kusoma degree. Shauku ya mwanafunzi yote yule anayetoka sekondari, shauku yake ni kusoma degree. Lakini ghafla unakutana na hayo mazingira. Kuna kule kupambana sasa, unasema labda nipambane hiki na hiki na hiki, labda fanya hiki na kile, labda naweza nikawepo nikasalia shuleni na kufanya masomo yangu ya chuo kikuu. Kwako ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi nilijitahidi kupambana sana kwenye bodi ya mikopo, kwenda kuomba kwamba kama ikiwezekana niongezewe mkopo. Lakini pia nilijitahidi kupambana kwa watu ambao nawafahamu waweze kuniwezesha ili niweze kurudi shuleni. Lakini katika juhudi zangu zote niliweza kupambana mpaka mwisho. Kupambana kwangu nakumbuka ilikuwa tarehe 4, ile siku sitaisahau, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 11 ndio ilikuwa mwisho wa usajili.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka pale nilishindwa kufanya usajili.
Hebu tueleze hiyo tarehe 14.
Tarehe 4.
Tarehe 4 ilivyokuwa. Umefika hatua umesema sasa kweli nimeshindwa.
Tarehe ilipofika nakumbuka ilikuwa tarehe huko before nilikuwa nimeenda nikataka nifanye usajili, nilipofika tu first step wakaniambia unahitajika kuwa na 2,500,000. Kwa hiyo by that time nikawa nimepambana sehemu zote nikawa nimeikosa.
Ulikuwa unapambanaje? Hebu tupitishe kwenye mapambano yako.
Kupambana kwangu labda bodi ya mikopo nilienda.
Kwamba tuanzie bodi ya mikopo. Nini kilikuwa kinaendelea ukienda bodi ya mikopo?
Nilipoenda bodi ya mikopo niliambiwa mkopo utaongezewa, lakini kuongezewa kwako mpaka uwe registered uapili ukate rufaa.
Kwamba walikuwa wamekupa kiasi fulani.
Nilikuwa nimepata kiasi.
Asilimia ngapi?
Nilikuwa nimepata I don't know asilimia ngapi, ila nilikuwa nimepata kuna kiasi nilikuwa nimepata cha mkopo. Yaani MA meals and accommodation, ile hela ya matumizi, lakini hela ada ilikuwa ni ndogo, insufficient.
Okay.
Kwa sasa nilipoenda kuongea nao wakaniambia kwamba utaweza kuongezewa, lakini kuongezewa hautaongezewa katika, yani mpaka ufanye registration. Ukishafanya registration unaweza kufanya appealing, ukata rufaa ukapewa. Kwa hiyo kipindi hicho nikawa nimepambana kule ikawa imeshindikana.
Okay.
Kuna kipindi hicho Mo alikuwa anatoa scholarship, nilienda lakini bado wakasema kuna amechagua baadhi ya vyuo ambavyo anafanya. Kwa hiyo nikawa ndo juhudi nikawa nimekwama.
Umekwama tena.
Kwa hiyo ni jitihada nyingine nilikuwa naangalia labda kama kuna sehemu naweza nikapata kazi nifanye, afu ile kazi ninapofanya ndio inisaidie, lakini still nikakwama.
Jitihada nyingine? Ulikuwa umeenda kuna kazi ulisha apply hapo?
Nilikuwa nimetafuta ndio.
Kazi gani ulikuwa umetafuta?
Nimetafuta kazi nyingi. Kuna kazi ambayo nimeifanya kabisa, nishaifanya kazi ya kufundisha. Ila before hapo nitafuta kazi nyingine. Nishaifanya kazi ya kuosha vyombo kuna hoteli moja. Nakumbuka ilikuwa situation ngumu sana. Nilienda hiyo sehemu, nikaenda na viti vyangu, nikamwambia naomba kazi ili niweze kuraise nipate ada.
Ndio.
Sasa nilipofika nikajua labda nitapewa kazi nzuri nzuri ya hotelini. Nilipofika wakaniambia ni kazi hii tunakupa ya kuosha vyombo.
Ya kuosha vyombo.
Kwa hiyo nilipopelekwa pale nikapelekwa hotelini kwenye jiko hilo. Nilifanya kazi kwa nipo hapa hapa Dar es Salaam.
Hoteli ikiwa hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo nilifanya kazi kuanzia asubuhi nakumbuka mpaka jioni.
Ya kuosha vyombo.
Hata nauli sikupewa, wakaniambia nikaomba, nikamwambia jamani naomba nisaidie basi nauli niende. Nakumbuka nikapewa nauli 1000, wakaniambia kesho asubuhi wahi tena. Wakaniongezea ni majukumu. Ilikuwa tumekubaliana kuosha vyombo, wakaniambia utadeki na jiko hili utafanya kazi nyingine.
Kwa mwezi wa tatu sasa pale ndo ukaishia kufundisha. Walikuwa wanakulipa wale shule ambao walikuwa wanafundisha?
Ya walikuwa wanalipa, walikuwa wanatoa malipo pale, wanalipa kwa mwezi. Lakini mara nyingi walikuwa kama kulipa 50,000 wanakuambia Na ilikuwa ndo reality kwa sababu shule pia ilikuwa haina hela.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukipewa 50,000 unaambiwa ukifanya program zingine kwa watoto, ukiwa maybe ukawa na tuition utapata hela zaidi ambayo itakusaidia kufanya vitu vingine.
Mm. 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 Na wakati huo unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa na rafiki yangu ambaye tumesoma naye kidato cha sita.
Nyumbani kwao au nyumbani kwake?
Amepanga nyumbani kwake.
Amepanga. Kwa hiyo alikuwa kama amekuhifadhi.
Yeah, kwa minivazi.
Kiasi cha fedha ambacho shule ilikuwa inakupa, ulikuwa unahisi kilikuwa kinaweza kuja kutimiza ndoto zako?
Kisingeweza kutimiza ndoto zangu kabisa. Maana hata katika mahitaji tu ya kawaida kilikuwa pia hakiwezi kutimiza.
Mm.
Kwa hiyo nikajitahidi sana na nilikuwa najitahidi kusave kila hela ambayo napata naweka.
Mm.
Nikipata kidogo na nahifadhi.
Mm.
Lakini still nilivyokuja kuangalia pia nisingeweza kufika kwenda. Mpaka nikawa nimefika mahali nikakata tamaa, lakini bado nikaendelea kushikilia kwa sababu nakumbuka hii ndoto ya kuwa daktari mimi niliipata wakati nipo kidato cha tatu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najitahidi kufanya reference kwamba hichi kitu lazima kitimie.
Mm. Kilitokea nini hiyo kidato cha tatu mpaka ukapata ndoto ya kuwa na daktari?
Mkuu wangu wa shule tulikuwa tuna kikao tunaelekea kwenye mtihani, ila mkuu wangu wa shule tulipokuwa kwenye kikao aliniambia ni direct kwamba aliniuliza unatamani kuja kuwa daktari? Nikamjibu ndio. Kwa hiyo akawa kama amenitamkia pale baraka kwamba utakuwa.
Mm.
Sasa kile kitu kilikuwa kinanidrive, ila ningekuwa toka muda nimeshakata tamaa, maana watu wengi waliniambia si uachane nacho hicho, mbona kuna vitu vingi vya kufanya. Lakini still nikaona kuna purpose, kuna kitu ambacho kipo pale ndani yake.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Yes, mtazamaji wa Haleluya TV, bado tunasikiza story, tunasikiza shuhuda, tunasikiza testimony za maisha ya Brian. Unaona hustling za maisha. Sijui kwako umepitia yapi ambayo umepita kwenye maisha yako na yaita mapito. Ndugu yetu Brian amefika hatua mpaka ya kufanya kazi ya kuosha vyombo ambayo kwake haikuwa na majibu, lakini pia ameenda kuomba kazi na anaambiwa kwamba anabidi afanye kazi ya ulinzi ambayo pia haikuwa na majibu. Lakini mwisho wa siku akaishia kuwa mwalimu wa masomo ya physics, lakini pia hayakuwa na majibu kwenye hicho ambacho yeye alikuwa anakitazama kama ndoto yake. Hayo ndio maisha ya mwanadamu. Lakini suluhisho, majibu ya maisha yetu kama wanadamu yanabaki kuwa kwa Mungu. Haijalishi ni mifupa mikavu kwa kiwango gani, kwa level gani, lakini Mungu anapoingilia kati kwenye maisha yako lazima vitu vibadilike. Ndio maana sisi tunasema Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Na kukumbusha tu jambo moja, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Haleluya TV ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata mambo mazuri kama haya, kama shuhuda za namna hii ambazo mimi naamini tangu mwanzo tumeanza kipindi unamsikiliza Brian, imani yako inainuliwa, unarejeshewa ile imani yako kwa Mungu ya kwamba licha ya changamoto unazopitia sasa, lakini bado liko tumaini kwenye maisha yako. Usiache pia kutufuatilia katika social media zetu kama vile Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Leo tuko na Brian akituelezea historia ya maisha yake na matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amemtendea kwenye maisha yake, na specifically kupitia kanisa la Omega, kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kwa mwezi wa tatu ndio mwezi ambao unasema ulifanya kazi ya ualimu kama ndio tamati yake, si ndio?
Ndio.
Ehe, na nini kilifuata sasa baada ya huo mwezi wa tatu?
Mwezi wa tatu nikaendelea, nikawa nafundisha, nikafundisha for the whole period, kipindi chote kile. Nakumbuka katika kipindi changu nilijitahidi sana, yani kila hela ambayo nilikuwa napata, nikifanya part time na save na hifadhi.
Una save.
Kuna vitabu niliandaa nikawa na print out na uza na save hela. Kwa katika kusave kwangu, kutunza hela kwangu nilitunza nilipata shilingi 500,000.
500,000, okay. Wakati huo ada unatakiwa utoe shilingi ngapi?
Ada ilikuwa ni 5,900,000.
5,900,000. Ehe.
Kwa hiyo nilipofikisha 500,000,
Kwa wewe mwanahesabu, hiyo ni asilimia ngapi ya ile toto?
yani ni asilimia ndogo sana.
0 0 0 point ngapi?
Asilimia ndogo sana ambao hata other cost tu zilikuwa ni michango tu mingine, michango ni 600,000. Kwa hiyo nilikuwa siwezi ilikuwa haiwezi kutosha kwenye michango.
Hata michango ilikuwa haiwezi kutosha.
Kwa hiyo nilipo ile hiyo 500,000 ile shule ambayo nafundisha nikawaelezea kwamba mimi Maana nilifanya application, watu wakaniambia wewe mbona una apply same course ile ile, afu hiyo course hautaweza kuimudu, lakini bado still nilikuwa na imani kwamba kuna kitu Mungu atafanya.
Mm. Mm. Okay.
Nika apply, nilipofanya application, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8, tukafanya application, nilipofanya application nikapata chuo
Mm. Ambacho ndo St. Joseph.
ambacho nilikipata before ule ule mwaka wa nyuma.
Okay. Mm.
Nilipopata ada yake ilikuwa ni 5,900,000, lakini nilikuwa na 500,000.
Mm. Okay.
Kwa hiyo niliweza kukaa na walimu, nilikaa na mkuu wa shule wa pale shule nikamwambia kwamba mimi na 500,000 hii na nahitaji kuingia chuo. Nilikuwa kama nimemshirikisha kwenye maombi.
Mm.
Lakini akaongea na walimu wa shuleni pale katika ile taasisi, wakaweza kuchanga.
Mm.
Kuna walimu wakapledge wakaweka kiasi cha fedha baadhi ya walimu ambayo ilikuwa ni milioni moja kama point nane.
Mm. Mm.
Na ilipofika milioni 1.8 na mimi nilikuwa na 500,000.
Mm.
Sasa mpaka kipindi ambacho wanachanga registration pale chuo kilikuwa very strict, kilitupa wiki 2 za kufanya registration.
Mm. Mm.
Mpaka wamechanga, nikawa naenda chuo, nimefika na zile receipt, wakaniambia kwamba ulipata nafasi lakini nafasi yako haipo.
Mm.
Kwa sababu umechelewa kufanya registration, kwa hapa nafasi yako haipo tena.
Okay.
Nakumbuka ninavyoenda chuo kipindi kile nilikuwa na receipt nyingi sana, kwa sasa hata ule dean of student anayepokea akasema wewe receipt zako za kuunganisha 100,000, 10,000, maana kila mtu alikuwa analipia kivyake vyake. Akasema utaweza kweli chuoni?
Mm.
Maana nilikuwa na
Ah, kwa hiyo watu walikuwa wanakulipia tofauti tofauti. Kwa hiyo 100,000 anakulipia anakupa risiti ili ufike milioni 5.
nakumbuka maana hata hivyo nilivyokuwa nataka, sikutaka mtu anipe hela mkononi ili kutengeneza ile personal trust.
Mm.
Kwa mtu akinilipia anipatie receipt kwa hela.
Mm. Kwa natamani watu walipe ada. Kwa hiyo ulikuwa unawapa account number.
Kwa hela ambayo nilikuwa nimeipata shuleni kama milioni 1 na kitu. Nilikuwa nimepata milioni 1 hiyo, nilipofika chuo, chuo kikagoma kunipokea, wakaniambia kwamba you are late, umechelewa.
Mm.
Na hela bado still ilikuwa haitoshi kufanya registration.
Mm.
Wakaniambia kwa sisi hatuwezi kukupokea kwa sababu umechelewa.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoambiwa siwezi kupokelewa, nakumbuka hicho kipindi ndo tena mwaka unaofuatia hapo ndo sasa nikawa na kama nataka ku give up, manake nikaongea nao mpaka mwisho wakaniambia it is impossible.
Mm.
Sasa hapo the only option I'm having ni kuangalia chuo chengine.
Okay.
Na hicho chuo ndo cheapest, kina ada 5,900,000.
Mm.
Ukiangalia option nyingine unakutana na Kampala, ada yake milioni 7.2.
Mm.
Ukienda option nyingine unakutana na Mwanza University, ada yake milioni 8.
Mm.
Kwa sasa hapo option zilizobakia zikawa ngumu, lakini sasa kwa imani na ile hela ambayo nilikuwa nayo, nikatoka pale chuoni wakanirefund, wakanirudishia ile hela.
Mm.
Waliponirudishia ile hela nikatoka pale chuo nikaenda mpaka kule Kampala.
Mm. Mm.
Nikaenda kule Kampala nikauliza kama kuna nafasi, wakaniambia ndio kuna nafasi, lakini lipa ada. Sasa hapo katika hizo hela, yani nilipewa shule milioni 1, ila kuna hela nyingine nilikuwa nimekopeshwa. Maana ile 500,000 ambayo nilihifadhi mwenyewe kama ya ada, hicho kipindi niliacha kazi pale shuleni kama mwezi wa 8, niliitumia ikabaki kama 300,000 katika ile 500,000.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo sasa kuna hela hiyo, yani hela ambayo nimepewa specific na shule ilikuwa milioni 1. Kwa hiyo ikabidi niazime hela nyingine tena ili niweze kufanya usajili kule chuoni.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaazima kama 800,000 ambayo serikali ilikuwa imenipa mkopo ile hela ya matumizi tu, yani MA peke yake.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nilipofika pale chuoni wakanipokea. Waliponipokea lakini bado nikawa sina ile hela ya usajili.
Mm.
Na nakumbuka mpaka before sijaenda huko, yani mpaka kwenda kule nilikuwa nimekutana na baba ndo niliweza kwenda.
Okay.
Lakini nakumbuka nilikutana naye nikamuelezea changamoto kwamba nimeshindwa kusajiliwa shule chuoni pale.
Mm. Mm.
Akaniambia uje kanisani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo before sijaenda kanisani, nilipoenda kule wakaniambia pia, nilipoenda kile kiasi changu wakaniambia pia hichi kiasi ni kidogo, ni insufficient, hatuwezi kukusajili pia.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nimeshalipia direct.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikaweza kurudi huku kanisani.
Kanisani sasa.
Nikaweza kurudi kanisani maana nilikuwa nimeshaanza kuja kanisani, nimekuja nikaweza kuelezea tena kwamba nahitaji kusajiliwa, lakini sasa kumbuka hapo nimetoka kwenye milioni 5,900,000 nimehamia milioni 7,200,000.
Mm. Mm.
Kwa hata nilipoenda mwenyewe nilikuwa marafiki zangu wote wananiambia tu kwa hatuamini kama utamaliza hata mwaka wa kwanza. Sababu mwenyewe nikawa na yani ni kama tu imani na drive kwamba milioni 7.2 naitoa wapi?
Mm. Utaweza.
Sina backup yoyote.
Ulipomwona mtumishi wa Mungu Prophet ss Rolinga, unasema barabarani uko Boko, kitu gani kilikusukuma kusema sasa Huyu ndio mtumishi ambaye nilikuwa namuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, kwamba nimfuate, nimueleze jambo langu. Nini kilikupush?
Yaani kwa kipindi ambacho nilikuwa namfuatilia tu mimi, nilikuwa namuona TikTok. Ambacho nilikiona niliona kuna Mungu ndani yake. Nilikuwa namfuatilia sana.
Mm.
Sana ni sehemu nyingi, akienda Kenya, akienda wapi.
Mm.
Lakini nilikuwa simfahamu hivyo sana.
Mm.
Kwa hiyo nilipoweza kumuona pale, ni cha kwanza nikamwambia nilikuona TikTok pale.
Mm.
Nilipomwambia vile akasema sawa. Kwa hiyo nikamuelezea concern yangu, nakumbuka jibu alilonipatia aliniambia tu njoo kanisani.
Okay.
Kwa hata kipindi hicho bado still nikawa sijui kwamba hata nikija kanisani nitalipiwa ada au naenda kusali tu peke yake.
Mm. Mm.
Ila vyote nikawa tayari kwamba kwa sababu mtumishi wa Mungu ameniambia niende kanisani, acha niende kanisani.
Okay. Kwa hiyo Kampala ukawa ndio umeshaingia sasa, ambayo ada toto yake 7,200,000 kwa mwaka,
Ilikuwa 7,200,000 na michango mingine, na kuna michango mingine hapo kama 7,400,000.
ambayo jumla inakuwa inafanya toto 7,400,000, ambapo sasa umefanya usajili lakini bado chuo kimekwambia kwa hiki kiwango chako bado ni kidogo. Ulipokuja sasa kanisani kukutana na mtumishi wa Mungu, kilitokea nini?
Nilipokuja kanisani, nakumbuka mtumishi wa Mungu nilipofika,
Mm.
nilipotaka kuonana naye direct, nikapewa mtu ani interview, captain anifanyia interview, akani interview, akaniuliza maswali, akafanya confirmation ya watu ambao wananifahamu.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kufanya confirmation, hata sikuweza kuamini kwa sababu ilikuwa kama leo hivi nimeonana naye, alimwambia tu captain, fuatilia kama utatambua kuna ana uhitaji, ada ilipwe mapema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo captain alipofuatilia tu, ilikuwa kama siku ya Ijumaa, akajua deficit kiasi ambacho kimepungua ni kipi. Nakumbuka ada ilipwa kama Jumatatu.
Mm.
Kwa hiyo nikapewa risiti.
Ambayo alipa shilingi ngapi?
For the first time ililipwa 1,150,000.
Mm. Okay.
Maana ili kuongezea kwenye kile kiwango.
Kwenye kile ambacho ulikuwa umetoa.
Maana ilikuwa wanahitaji 1,800,000. Kwa hiyo ikalipwa pale.
Okay.
Ndio nikawa nimelipa hicho kiwango, nikafanya registration chuo.
Okay. Siku hiyo ambayo umepewa sasa taarifa kwamba Prophet ss Rolinga na kanisa la Omega wamelipa hicho kiasi, kwako ulipokeaje?
Kwangu mimi kwanza, yani nilifurahi sana, nilikuwa very excited. Yaani nilimshukuru Mungu, lakini nilifurahi sana sababu niliona ni moyo wa kipekee na kuna kitu ambacho umeniwekea alama mpaka leo hii, kwa sababu ni mtu upo tayari kuchukua ada ya milioni 7.2 asimame mwenyewe aseme atailipa, na ni hela kubwa.
Mm. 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 Ndiyo.
Lakini pia ni sina hata muda mrefu kanisani. Yaani ni kama tu nimefika, by the time nimefika hata sio muumini wa muda mrefu, lakini kanisa lilinibeba.
Mm.
Kwangu mimi ulikuwa ni muujiza.
Mm.
Muujiza ambao ni muujiza mkubwa ambao mpaka leo hii natembea nao, ni muujiza mkubwa kabisa. Na ule muujiza ulinikumbusha kwamba Mungu bado ananipenda.
Mm. Amen.
Maana nilikuwa naona kama Mungu ameniacha, lakini baada ya ule muujiza niona Mungu ananipenda.
Mm. Amen.
Ndio.
Sasa hivi uko mwaka ngapi?
Sasa hivi nimeingia mwaka wa pili.
Uko mwaka wa pili. Bado kanisa linaendelea kukuhudumia.
Ndio, bado kanisa inaendelea kulipia.
Okay. Wale marafiki zako ambao ulikuwa nao mwanzoni unasema walikuwa wanakuangalia, unasema utaweza kweli kumaliza? Kwanza umetoka kwenye chuo cha milioni 5 mpaka kwenye chuo cha milioni 7 plus.
Maana na sikuwa open sana hata kwa marafiki zangu. Kuna mmoja tu ambaye nilikuwa nakaa naye ndo alikuwa ananiambia, yani alikuwa anajua kwamba ametoka huku na anajua kabisa huku nimetoka, shida ilikuwa ni ada.
Mm. Mm. Mm.
Kwa akajua ametoka kwenye shida ya ada, amehamia kwenye shida ya ada sehemu nyingine tena.
Mm.
Kwa hiyo by that time kuna wenzangu wengine walikuwa hawajui kabisa, waliniambia tu kama wanajua, hata sasa wanajua labda maybe sijaendelea kusoma.
Mm.
Kwa hiyo ambao wanafahamu tu nikaja nikaelezea kwamba nimepata muujiza huu Mungu amenitendea, na baadhi yao wameshakuja hata kusali kanisani hapo.
Mm. Mm.
Baada ya hapo.
Okay. Matokeo kwa maana performance zako pale shuleni na nini sasa, Mungu amekupa, naweza kusema Mungu amekupa neema kwamba Mungu anakuhudumia yeye mwenyewe. Kuna namna ambavyo wewe unasema sasa kwa hiki ambacho Mungu amenifanyia nitalipa hivi, na moja kati ya malipo ni performance yako.
Namshukuru Mungu namshukuru Mungu baada ya kupata ule uwezekano wa kulipiwa ada, niliweza kuwa comfortable.
Mm. Okay.
Niliweza kusoma vizuri, nikaweza kuhudhuria vipindi, maana nilikuwa stress ilitoka sasa. Maana nilikuwa Kipindi kile nawaza kuhusu shule, nawaza kuhusu vitu vingine, kwa hiyo nilikuwa nimeconcentrate na kusoma.
Mm. Mm.
Na semester 1 matokeo yetu kidogo mpaka yafanyiwe credit transfer. Kwa hiyo yakifanyiwa credit transfer semester 1 na GPA ya 4, wakibadilisha na sema semester 2 na 3 point something, ambayo ni ukichukua kwenye masomo ya ndani kuna masomo nina A na B kama C nayo moja.
Okay. Mm. Mm.
Semester ya pili na C pia moja.
Okay.
Lakini na A 2, B 1 na C 1.
Mhm.
Yeah. Kwa Mungu alizidi kunipigania zaidi kwenye elimu yangu, alizidi kusimama na ilinipa nguvu ya kupambana.
Mm. Mm.
Yaani nikaona kabisa hapa Mungu basi ameshafungua njia.
Mm.
Mimi niangalie namna ya kupambana zaidi kusoma.
Ukitazama ndoto zako Brian, za kuwa daktari na kufanya hayo mengine unayozungumza, lakini pia ukitazama na historia ya maisha yako kwa ujumla yako, unaona nini mbele?
Kwangu mimi ninachokiona, ninaona ukuu mbele yangu. Yaani kupitia mtumishi wa Mungu kuweza kunisupport na kanisa pia kuweza kunisupport, naona Mungu kuna kitu amekiweka ndani yangu.
Mm. Mm.
Yaani baada ya kuona kuna mtu anaweza maana nilikuwa sina comeback, sina mtu wa kuniulizia kwamba unaendeleaje, umesoma, matokeo yapo wapi.
Mm. Mm.
Nilikuwa sina reference ya kuonesha hiyo, au mtu ambaye anaweza kashtuka kwamba imefika kipindi cha registration, ada inalipwaje.
Mm. Mm.
Kwa baada ya hapo hii ilinipa nguvu kwamba sasa nina baba ambaye ninaye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo itabidi niwe na kitu cha kukirudisha nyumbani. Baba, matokeo ni haya hapa.
Mm. Mm. Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na Brian, na tarehe 2 ya mwezi wa 11 kama utakumbuka vizuri, mtumishi wa Mungu alizindua rasmi kabisa mfuko wa partners, kwa maana ile partnership ya kanisa ambayo mara zote kila anaposimama mbele za watu amekuwa akizungumza mambo mengi sana. Moja kati ya mambo ambayo amezungumza ni ndoto yake, kiu yake na shauku ya kusaidia watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha, watu ambao wanakosa chakula, watu ambao wanakosa mavazi, watu ambao wanapitia changamoto za magonjwa. Amekuwa akizungumza kuhusiana na kusaidia wazee ambao wako katika mazingira magumu na wasiojiweza, lakini pia wako ambao wanahitaji msaada wa kielimu kama Brian ambavyo leo umetoka kumsikiliza. Na hayo ndio yamekuwa ndani ya mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu, na kila anaposimama basi shauku yake kubwa imekuwa ni kuyahakikisha hayo yanatimia, na akasema siwezi kuyafanya peke yangu, ndio maana akaanzisha Partners Fund, kwa maana ya ile partnership ya Haleluya TV, ili kwa pamoja sasa mtumishi wa Mungu, mimi pamoja na wewe ambaye unatutazama kupitia Haleluya TV, tuweze kushikana mikono, tuweze kuungana na kusapoti yale maono ambayo yako ndani ya mtumishi wa Mungu, ili tuweze kufikisha ndoto hizo, lakini tuweze kugusa maisha ya watu mbalimbali katika namna tofauti tofauti. Leo unasikiliza ushuhuda huu wa Brian na imani yako imeinuliwa na kuona kwamba kweli kumbe liko tumaini, kweli Mungu anatumia watu kama ambavyo Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu na kanisa la Omega kugusa maisha ya Brian. Mungu pia yuko kazini kutaka kukutumia wewe ambaye unanitazama kupitia Haleluya TV. Kazi yako ni nyepesi tu, hakikisha ya kwamba na wewe pia unakuwa sehemu ya partnership hii ambayo mtumishi wa Mungu aliweza kuintroduce. Na kupitia screen yako hapo utaona utaratibu namna gani ambavyo wewe unaweza kuwa partner wa Haleluya TV na ukagusa maisha ya watu mamilioni ulimwenguni kote, kama ambavyo maisha ya Brian yalivyoguswa na kubadilishwa, na sasa hivi anaelekea kwenye utimilisho wa ndoto yake ya kuweza kuwa daktari. Hii hapa ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Nataka tusikie kutoka kwenye kinywa cha Brian mwenyewe. Brian, umesikia bila shaka kuhusiana na partnership ya Haleluya TV. Umesikia namna ambavyo baba amekuwa na shauku ya kuwa na kuona changamoto za watu mbalimbali zikitatuliwa, na wewe ni shahidi halisi kabisa ya kwamba kweli baba huyu, kweli mtumishi wa Mungu ana hii shauku. Nataka wewe ndio uzungumze na hawa ambao wanatutazama, na pengine mtu anajiuliza maswali, kwa nini ni sapoti mfuko wa partners kupitia Haleluya TV. Wewe kama mtu ambaye Mungu amekugusa moja kwa moja na hiki kitu, una lipi la kuambia? Karibu.
Kwa upande wangu mimi, cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimepata baraka kuwa sponsored au kusaidiwa na partnership program hiyo. Lakini ambacho ningependa kuongea ni kwamba kanisa la Omega kupitia Prophet Rolinga, baba kweli ana maono ndani yake na ana hiyo nguvu, yani ana hiyo shauku ya kutaka kuwasaidia watu. Kwa upande wangu mimi, yani ukikukuta ndo utaona kwamba huu ni muujiza baada ya kuweza kuona hata ada ya milioni 7.2 imeweza kulipwa. Kwa upande wangu mimi ninapenda kuomba kama mtu pia atatamani kusupport partners aweze kusupport, kwa sababu kazi ambayo baba anafanya ni kubwa, na pia hata naisoma sisomi peke yangu. Namshukuru Mungu sijai kupungukiwa, lakini ni kipindi chote ambacho ada itahitajika italipwa on time, lakini najua hiyo ambayo anafanya pia ni kupitia sadaka za partners wengine ambazo wanaweza kucontribute. Kwa upande wangu mimi ninaomba kwa mtu yoyote ambaye pia anaweza kawa partner, anaweza kajoin kusupport kazi ya baba ambayo anafanya, maana hakuna kitu ambacho, hakuna sadaka ambayo inaenda ikapotea bure. Sadaka yote ambayo inaenda Mungu lazima ailipe. Na pia namshukuru sana baba kwa sababu ni mtu mwenye moyo mkuu sana. Ni mtu mwenye moyo mkuu sana.
Amen. Mtazamaji, basi mimi nataka nikwambie, tunataka tuelekee ukingoni mwa programu yetu hii ambayo tumezungumza na ndugu yetu Brian siku hii ya leo, lakini pia kwa ukubwa umeweza kuona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha ya kijana wetu Brian, namna ambavyo Mungu alimtokea, namna ambavyo Mungu alimpigania kutoka kwenye changamoto hizo ambazo alikuwa akipitia, namna ambavyo adui alikuwa anapambana kutaka kuharibu au kuzuia hatima yake kielimu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anamtumia mtumishi wake baba yetu Senior Prophet ss Rolinga, na leo hii basi Brian ameanza kwa upya historia ya kuelekea kwenye ukamilisho wa ndoto yake. Wewe pia una changamoto gani? Basi tuandikie hapo kwenye live chat yetu ya Haleluya TV na utueleze namna ambavyo historia hii au ushuhuda huu umegusa maisha yako, na kama unataka au unatamani pia kusapoti maono haya, kazi ya Mungu ambayo mtumishi wa Mungu anafanya katika kusaidia na kugusa maisha ya watu mbalimbali kama thimu yetu ilivyo ya Haleluya TV, Changing the World from Pain to Praise, basi usisite kutuandikia pia hapo na kupiga au kufanya mawasiliano kwenye namba zetu za kanisa ambazo zinapita hapo, nasi tutaweza kupata moja kwa moja na tutafurahi kuweza kupokea taarifa ya utayari wako wa kushirikiana na mtumishi wa Mungu katika utaratibu huu wa partners, lakini pia kushirikiana na mtumishi wa Mungu katika kanisa hili la Omega kwa ujumla wake katika kupeleka kazi ya Mungu mbele. Mimi kwa leo nikwambie sina la ziada. Naitwa Lucas Masungwa, unaweza ukaniita pia Israel, ndio majina yangu ya ubatizo. Shukran sana kwa kila mmoja ambaye amesababisha kazi hii imefanyika na kuweza kukufikia siku ya leo kwa namna ya kipekee. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru ndugu yangu production manager Alban. Asante sana.